Wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki! Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua.
Utasifu Nickson Kibabage, vipasi ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya kusubiri mipira ya pili, anakutana na second ball.
Stephane Aziz Ki foul. Stephane Aziz Ki! Young Africans wanashuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex. Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans.
Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, anatunisha misuli ile. Maxi aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya, na Maxi Nzengeli alitengeneza nzuri ile, walinzi wote wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya.
Jiji la raha na karaha, Dar es Salaam, Tanzania, na boli inapigwa hapa. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, Master Ki Aziz! Mwamba kutoka Ouagadougou, mara hii yuko Dar es Salaam akifanya maajabu mapema kabisa. Stephane Aziz Ki anawaambia Azam, sisi sio milima, tutakutana, na wameshakutana Cathedral ya soka la Tanzania. Anasema sisi ni people, tutaonana. Wameshaonana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hakika nawatingisha Azam, tobo imepigwa, bonge la tobo. Idris Abdullah amepigwa tobo, ni classical goal, international goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Kadi za njano sasa ni mbili mbili, kila mtu ameonyeshwa kadi mbili. Stefane cheza goalkeeper Stephane Aziz Ki, mwamba kutoka Ouagadougou. Idris Abdullah hana cha kufanya, mkwaju wa moto kabisa ule, mkuki wa sumu kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Idris anaipoza, lakini mpira unamponyoka, ni kama pochi limeponyoka la dola. Mpira huo unaserereka ndani ya kamba. Bao ambayo inatokana na free kick ambayo haikuwa na mbambamba hadi kubwa. Aucho Namza sema nyanyuka. Haya, twendeni. Stephane Aziz Ki, Stefane ni hat-trick! Ballistic Messiah, Dr. mpira akamwekea Stephane Aziz Ki, the master key magician, mtu kutoka Burkina Faso, Ouagadougou.
On play. The run is good here. Pacome now. Mzize here. This is Mzize. Looks for that space. Lays it to Aziz Ki. The master key. That is it. Aziz Ki, the man with the master key, scoring his 7th goal this season. Away to Mzize. To Aziz Ki. 3 against 1. 3 against 1. Watch this very closely. 1, 2, 3 against 1. And he actually slides the ball past the goalkeeper, Aishi Manula. Under the legs of Aishi Manula.
Nyuliwa mpira ule katika njia, Clement Mzize katika nafasi. Clement Mzize amekwenda chini na mwamuzi anasema ni foul, hivyo ni mkwaju wa penalty. Stefan Kiazizi akaweka kwenye defreezer kwenye line. Oscar Masai, Stefan akiwauliza habari zenu ndani ya Boksi ya 18 Oscar Masai akafanya foul na Stefan Kiazizi akafungua password ambayo ilikuwa ngumu kwenye dakika zote ambazo amecheza mpaka wakati huu. Wananchi, Kibwana Shomari anapeleka cross ya chini chini ya kutambaliza Stephane Aziz Ki. Stefan, what a goal! Ni fantastic goal. Tazama pasi nzuri alipokea Karisifa Katan, alafu akamzidi maarifa anayekuja, anamwambia wewe unayekuja mbele sikumalizi, baki hapo hapo, haina haja ya kukupita na wewe. Nasri mpira akauweka katika wavu.
Jezi Dukapel Moloko anapita, anakataliwa, mwamuzi anasema mpira uko kwenda, lakini hata hivyo advantage anasema hapana, hiyo ni foul. Mpira wa adhabu Stefan, lakini yote ni kuhakikisha kwamba ni furaha. Tazama mpira wa adhabu ambao ulikwenda kwa John Noble. John Noble alisogea hatua kadhaa, lakini wapi, mpira ulikwenda katika net na kuwatanguliza wananchi bao la kwanza katika mchezo wa leo.
Kwasi Atola yao, Kwasi Atola, Stephane Aziz Ki, chuma ya tatu yao, akapiga vipas, akakutana nayo Stefan Kiaziz, akakandamiza msumali wa tatu. Mudathir Yahya Bas ndio aliyetengeneza nafasi kutoka Ivory Coast, pasi ikenda Burkina Faso ndani ya ardhi ya Lindi.
Imewekwa kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki. Bado Azizi, likiwa ni goli la tatu kwa wananchi. Alionekana kama wanaingiliana yeye na Pacome. Augustine Okrah. Okrah Magic anajitangulizia mwenyewe. Okrah anatumbukiza chini chini ndani huku Aziz Ki. Msimu umemkubali naye anautendea haki. Cross ile iliyopigwa na Augustine Okrah inakutana na Stephane Aziz Ki.
Mzize Ki Azizi ndani ya kamba, bao la pili Stephane Azizi. Ilianza hivyo, alitoa kwa Clement Mzize, Mzize akamwekea Stefan akanyoosha nje ya 18, pasi nzuri ikitoka kwa Clement Mzize akainyoosha Stephane Azizi, mpira ukaenda ndani ya lango.
Wana spidi na kasi, wana spidi na nguvu ya kutosha, lakini anazidi uzoefu.
Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Stefan, refa anasema ni mkwaju wa penalty. Ndani ya penalty area ana commit foul, referee anasema ni penalty.
Hakika farasi wa vita Stefan Kiazizi ndani ya box akaulinda mpira upande wake wa kushoto, akamwachia Hussein Kazi miguu yake,
Ni Young Africans, Simba kwenye pressure, Rose na Dunda T T. Stephane Aziz Ki ni master key. Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou anaitazama nembo ya Yanga.
na hili ndio bao pekee. Stefan Kiazizi is not for sale, alipeleka mali upande wa kushoto.
Penalty! Aliuweka katika nafasi ambayo alikuwa anakwenda kumsalimu mlinda mlango Aaron Kalambo. Akayafanya makosa. 1, 2, 3. Master Key ya Young Africans kufurahia ambacho kinafanywa na mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki. Hesabu zao hazijazaa matunda, wanaondoka wananchi, anaondoka Kibwana Shomari sasa, naye kwa pasi moja ya kupenyeza akiekewa Clement Mzize, anapita Clement Francis Mzize, Zizi! Kama kuna kipindi ambacho shabiki wa Yanga unaweza kumfanyia operation bila ganzi ni wakati huu, wakiwa wamezidiwa, wamelewa na raha za Young Africans, lakini pia Kiwango cha Young Africans kama haitoshi, magoli ya Stephane Aziz Ki ambaye rasmi anakaa juu.
Kwa kwanza kutuliza. Tumbukiza kubwa ndani kule Malisa Aziz Ki. Mwamba Ouagadougou hatimaye, pengine kwa sababu alikuwa hajaingia kwenye orodha ya magoli ya jioni, akasubiria mpaka muda wa dakika za nyongeza. Kifupi ni kwamba top scorer, vita bado mbichi, vita bado mbichi na inaendelea mpaka mchezo wa mwisho pengine utaamua. Kipa alishapotea maboya ile. Stephane Aziz Ki ni maarufu sana kwa kupiga mashuti, lakini wakati huo akasema hata napiga na ndonga.
Fred amepeleka ndani kule, Stephane Aziz Ki amekataliwa, yupo chini ya ulinzi, ukae kwa namna ya kuhakikisha awaathiriki. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, ameshafanya balaa lake katika uwanja wako wa nyumbani. Bonge moja la bao, mpira wa kutengwa alipeleka kavusha katika ukuta, mpira ukajaa ndani ya net, ndani ya Azam Complex. Stephane Aziz Ki utenga mpira mrefu mbele kule katika eneo hatari, Kennedy Musona kaka mali katika nafasi, Stefan 20 is not easy. Mapema kabisa anaandika misumali miwili, misumali miwili kwa KIA, misumali miwili kwa Young Africans. Stephane Aziz, what a class! Ni daraja la namna gani hili? Kwa mara ya pili anaandika tena msumali ndani ya Azam Complex. Anatuma salamu kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Mzize Clement katika nafasi, Stefan anaandika msumali wake wa tatu, msumali wa nne kwa Young Africans. Kazi kubwa imefanywa na Clement Mzize, amekutana nao akaujaza na guu lake la kushoto, mpira umejaa ndani ya kamba. Prison ni wake na anatamba nao. What a goal, what a mission, mission accomplished. Hat-trick ambayo aliitafuta muda mrefu ameipata katika mchezo huu. Uwanja wa nyumbani wa Feisal Salum Abdallah Feitoto.